Mtazamaji wa The Rain Media, mchezo umetamatika baina ya Simba Sport Club na Young Africans, dabi ya Kariakoo. Game ni pacha, sare ya 2-2. Mzee Malinyi, mlianza kuongoza kipindi cha pili, kipindi cha kwanza mlianza kuongoza kipindi cha pili, Young Africans wakaja kuchomoa.
Ndio matokeo ya mpira. Ndio matokeo ya mpira. Tunasema lengo letu lilikuwa ni kupata point 3. Lakini naona game imekataa, tumekwenda sare, tunajipanga na mechi nyingine. Na sasa tunasema kwamba uteja tena kwa Yanga umeshaisha. Kwamba Yanga alikuwa akituona kama salama atatufunga, lakini sasa uteja kwake umekwisha. Usajili wa dirisha dogo unalipa, na msimu unaokuja tukifanya usajili mkubwa, mimi nafikiri sasa watakuwa wateja wetu tu hao.
Hawa watakuwa
Watakuwa wateja wetu tu.
Mlianza kuongoza goli mbili, lakini Young Africans wakaja kuchomoa zile goli mbili.
Na ndio nakwambia mpira ndivyo ulivyo. Mpira ndivyo ulivyo, mpira umebadilika. Sawa sawa. Mpira umebadilika, wao wametumia kosa, makosa mawili tuliofanya na wao wameyatumia. Na wao walifanya makosa na sisi tumeyatumia. Kwa hiyo mpira umekuwa suluhu.
Ni huo huo ni mpira, na pengine kwa hii sare Young Africans kuzipunguza zile alama ni ngumu sana.
Hata kama hatutaweza kuzipunguza, hata kama atakuwa yeye bingwa, lakini tunasema timu yetu sasa imeshaanza kuwa imeimarika. Usajili timu yetu imeimarika. Tunasema msimu ujao inaweza kuwa ni timu bora zaidi.
Mlishaanza kukata tamaa ya ubingwa.
Wewe umeniuliza swali. Nimekwambia hata kama tukuchukua ubingwa, lakini timu yetu sasa hivi imeimarika. Tukija dirisha kubwa tutaongeza watu. Mimi najua sasa ufalme wake umekwisha.
Ufalme wake umekwisha.
Kama unavyoona.
Watu wakawa na jaji yale maji.
Umeona pale mtu wa kwao kutoka kwenye bench anamwaga uchawi pale live. Tunawaomba TF, Tunawaomba TFF na bodi ya ligi watolee maamuzi kesho.
Si maji yale.
Hatutaki masiala. Mtu wa Yanga katoka yule anamwaga uchawi kwenye goli. Wameona kabisa. Na tunataka tuone bodi ya ligi ipige faini milioni 10.
Na sio maji.
Tunataka tuone bodi ya ligi ikipiga faini ya milioni 10 kama wanavyopigwa Simba. Wasituletee bado wanapiga milioni 2. Hatutawaelewa bodi ya ligi. Kwa sababu Simba tumepigwa faini kubwa kubwa hapa katikati. Yanga wameona kabisa. Tunataka kuona mtu ametoka kwenye benchi la ufundi wapige faini ya milioni 10.
Na mtaki vinginevyo.
Hatutaki vinginevyo. Hatutamuelewa Nasoro. Hatutamuelewa Nasoro mwenyekiti wa bodi ya ligi. Kabisa.
Kwani yale si maji mzee Malinyi?
Kali. Adhabu kali inatendeka. Tunataka kuona adhabu kali inatendeka kwa Yanga. Iwe maji iwe nini, ni imani za uchawi.
Na wala nyie hamtaki kujua kama ni maji au ni nini.
Juu yao. Kwa nini akamwaga maji kwenye goli la Simba? Kwa nini akwenda kumwaga maji kwenye goli lao? Kamwaga maji pale. Kwa hiyo tunaiomba bodi ya ligi itoe adhabu kali kwa klabu ya Young Africans. Tena adhabu ya milioni 10 kama walivyopigwa Simba. Hatutaki kuona wamepigwa milioni 2, sio milioni 1. Hatutaielewa bodi ya ligi kabisa.
Hamtaielewa.
Hatutaielewa kabisa.
Na Young Africans hawajatumia bana vyumba vya kubadilisha nguo, wametumia.
Na kabisa wamekwenda kutumia nje kwa mtu kule nje. Wamekwenda nje kabisa kwenye gorofa la mtu. Wamekwenda kwenye nje ya mtu. Sio utaratibu wa mpira. Sawa? Sio utaratibu wa mpira.
Au waliogopa manukato.
Zote hizi ni adhabu. Tunataka kuona zote hizi ni adhabu.
Na sio manukato waliogopa.
Tunasema hivi zote tunataka kuziona adhabu zinatekelezwa, sio chini ya milioni 10. Adhabu sio chini ya milioni 10 bodi ya ligi. Na hakuna sababu ya kuchelewa. Tunataka kesho kamati ya masaa 72 itoe adhabu.
Na unaona ile kamati ya masaa 72 ikitoa adhabu kwa Young Africans.
Lazima itoe. Hawana ujanja huo. Hawana mjanja huo. Hawana jeuri ya kutoa adhabu kwa Young Africans. Hawana ujanja huo, mambo ya kwa hadharani yale. Mambo ya kwa hadharani, hawana ujanja huo. Na tusimuone mtu yote analeta ujinga asitoe adhabu kwa Young Africans kwa makosa mawili. Kuvalia nje kwenye nyumba ya mtu, sawa sawa, kuja kumwaga uchawi pale.
Hayo makosa mawili.
Makosa mawili. Tunataka kuona adhabu kali inatendeka kama tulivyopigwa sisi. Unajua mpaka sasa hivi tuna faini ya shilingi milioni 41. Tunataka na wao wanapigwa adhabu kali kwa makosa mawili.
Makosa mawili yapigwa.
Ndio.
Na pengine mzee Malinyi, kwa kumalizia, kiwango cha Clatous Chota Chama anaendelea kuonesha ubora wake.
Amezaliwa upya. Tunasema amezaliwa upya. Yaani kama anatoka academy. Sawa, Chama huyu tunasema kwa sasa hivi kiwango anachocheza yani si tofauti na tuseme Chama yule wa AS Vita. Yani amekuwa zaidi.
Huyu Chama mwingine
Amekuwa zaidi. Amekuwa zaidi yule wa AS Vita au ile Nkana Devils.
amekuwa
Amekuwa zaidi ya ile mechi ya Nkana Devils au na AS Vita.
kazaliwa upya.
Amezaliwa upya.
Clatous Chota Chama.
Yeah, umeona amefunga goli la mwaka la ligi.
Na
Goli la mwaka la ligi.
goli la mwaka
Tunataka kuliona lile very classic goal. Sawa, leo inaonyeshwa kwenye TV. Sawa?
lile.
Fantastic goal. Fantastic goal. Tunataka kuliona lile. Linaonyeshwa kwenye TV wakati wote katika magoli bora ya msimu kwenye ligi. Goli umeliona ile pale.
Lile ni goli.
Anafungwa mdaka mishale.
Mdaka kapasuka.
Mishale anafungwa goli. Fantastic goal. Yeah.
Shukrani mzee Malinyi.
Asante sana.